Sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, mpenzi mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuatilia Goethe Sports. Tulikuwa tupo likizo kidogo kama hivyo mila na desturi ya kila Mtanzania. Mimi pia nilienda kuhesabiwa, ndugu yangu mchambuzi naye alienda kuhesabiwa, senior master. Lakini tumerudi tena kwa kasi ya ajabu kwa huu mwaka 2025. Kwanza kabla ya yote, bwana mchambuzi, habari ya likizo na habari ya mapumziko mafupi.
Naam. Bwana Mungu tunasaidia, likizo ilikuwa njema sana. Of course Krismasi imepita ilikuwa nzuri. Mwaka mpya tumeupokea salama ndugu yangu, kama unavyoona Mungu amesaidia. Sijui kwa upande wako na familia yako kwa ujumla.
Mimi familia ni njema kabisa.
Naam.
Nilienda kuhesabiwa na mambo yote yalikuwa vizuri kabisa.
Ya, nashukuru.
Naona watazamaji wetu walikuwa wana kiu ya kuendelea kupata data mbalimbali za michezo ya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Naam.
Swala linalofuata ndani ya wiki hili ni michezo ya raundi ya nne ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Naam.
Yanga wakiwa wenyeji dhidi ya TP Englebert Mazembe kutoka Kongo na Simba wakisafiri kwenda Tunisia katika kombe la shirikisho.
Mazembe, yes. Katika shirikisho. Yes.
Tuanze moja kwa moja kuangalia mechi ya nyumbani, mechi ya Yanga. Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, raundi au tunasema mzunguko wa nne.
Wanne. Yes.
Mechi hii itapigwa pale Benjamin Mkapa au watu wengi wanapenda kuita Lupaso. Unafikiri mechi hii Yanga itakuwa ni mechi ya aina gani?
Ya, nafikiri Yanga dhidi ya Mazembe ni mechi nyingine ambayo itakuwa ya maamuzi.
Naam.
Nafikiri kama tulivyoshuhudia mechi ya mwisho ambayo of course Yanga alisafiri kwenda kule Kongo na akapata sare ya 1-1 dakika za jioni kabisa, Prince Dube akiwapa Yanga ile pointi moja. Of course tumerudi nyumbani, nafikiri mambo ni yale yale. Yanga anatakiwa awe makini sana na game hii kwa sababu ni game ya maamuzi. Of course najua kabisa Yanga ana pointi moja, lakini akiweza kushinda hapo atakuwa na pointi nne, atakuwa bado na nafasi nzuri ya kwenda hatua ya quarter final. Lakini pia hata kwa Mazembe sio kwamba iko vizuri zaidi, ana pointi mbili, unajua Mazembe ana pointi mbili, so naye atakuwa anapambana at least kuhakikisha kwamba kama anakosa ushindi basi anapata sare. So ni mechi moja muhimu sana kwa Yanga, anatakiwa awe makini sana kwa sababu ni mechi ambayo anatakiwa afanye maamuzi sahihi sana, kwa sababu unajua swala pia ni kwamba kuna wakati unahitaji matokeo fulani lakini unashindwa kuyapata kwa sababu tayari mwenzio anakuwa ni better zaidi yako. So Yanga anatakiwa ajipange vizuri sana, ahakikisha kwamba at least basi kama hata anashindwa kupata ushindi atasara, sababu ni mechi moja muhimu sana kuhakikisha kwamba bado anaendelea kuipa matumaini Yanga ya kuweza kuingia hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa mwaka 2025.
Ukilitazama kundi la Yanga, Al Hilal Omdurman mechi 3 pointi 9, MC Alger mechi 3 pointi 4, TP Englebert Mazembe ambao watakutana na Yanga wana pointi 2 na Young Da African wana pointi 1.
Naam. Naam. Naam.
Unafikiri kundi lao Yanga anapaswa aingie vipi? Au aingie na ile kauli mbiu yao ambayo tumeona ikiendelea kufanya kazi ndani ya ligi ya NBC, gusa achia twende kwao, au wamebadilisha nasema kwamba gusa achia twende kwao kiinternational, kwamba touch release and attack.
Naam.
Yanga aingie na staili gani? Kwa sababu ni mechi muhimu kama ulivyosema.
Nafikiri aingie na nidhamu sana. Unajua kuna msemo unasema kwamba ukifukuza mwizi pia kumbuka kufunga mlango. Unaweza ukafukuza mwizi ukasahau kufunga mlango, wote na vitu vyote vya yeye ondoka.
Ukaacha mlango wazi umeondoka.
Kwa hiyo Yanga inabidi awe na nidhamu kubwa sana kwenye swala la ushambuliaji, lakini vile vile wakati huo anatakiwa sana kwenye defense, kwa sababu tunajua kwamba ikitokea Mazembe anapata goli la kuongoza itakuwa ni pressure sana kubwa kwa Yanga. Kwa Yanga anatakiwa makini sana wakati anashambulia, wakati huo anahakikisha kwamba kwenye defense anakuwa kwa makini sana, kuhakikisha kwamba at least basi hata anapata goli la kuongoza ili hapo relief Yanga wacheze kwa umakini wakiwa wamerelax, kuliko na akipata Mazembe goli la kuongoza inakuwa ni changamoto sana kwa Dar es Salaam Young Africans ambaye tayari sasa anaweza kesi kwamba sare yuko out of the game. So Yanga inabidi aingie kwa nidhamu sana, akaweza kuheshimu Mazembe, asiingie kushambulia sana, asija kufikiri kwamba Mazembe ndio kama timu zetu za Tanzania bara ambazo amezigonga 4-5 kama unavyofahamu wakina Fountain Gate. So hii ni Champions League, ni ligi ya mabingwa barani Afrika. So mwisho wa siku tunasema Yanga aingie kwa nidhamu kubwa sana wakati anashambulia, vile vile akumbuke kwamba wanaweza wakafunga. So awe pia kwenye defense, mwisho wa siku aweze kupata goli la kuongoza na timu iweze kucheza ikiwa relax na at least kuweza kufanya vizuri dakika 90.
Miongoni mwa sajili ambazo zilifanywa katika dirisha wakati ligi inaanza ni usajili wa mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube ambaye alitoka klabu ya Azam na akajiunga na Yanga, na watu walikuwa na matarajio makubwa sana ya Prince Mpumelelo Dube, lakini ligi ilivyoanza matumaini ya watu yalizidi kupungua, lakini tunasema kwamba nyota njema ilikuja kuonekana baadaye kabisa katika mechi ya TP Mazembe dhidi ya Yanga, akafunga goli dakika za jioni kabisa.
Naam. Naam. Baadaye sana.
Na mara baada ya hapo ni kama Prince Dube akawa amefungulia ule moto wake ambao kila mtu anamfahamu, ambapo tumeona Prince Dube amekuwa na mwendelezo mzuri sana, kiwango chake kimezidi kuonekana na amezidi kuzifumania nyavu katika kila mechi ambayo amekuja kucheza au kila mechi amekuwa ni mtu ambaye anaisaidia sana timu.
Naam.
Je, tutarajie kwamba Prince Dube anaweza kafanya lolote katika hii mechi? Na kama akifanya lolote, je, ni jina ambalo litaendelea kuimbwa katika viunga vya Jangwani?
Ya, nafikiri of course mimi katika watu ambao niliwaamini sana Dube angefanya vizuri wakati anajiunga na Yanga, lakini kwa bahati mbaya sana mwanzoni mwa msimu kama tusononesha, lakini mwisho wa siku baada ya kuweza kupata ile goli la dakika za jioni kabisa na kuwapa Yanga matumaini ya kuendelea kuingia kwa quarter final, ameenda kufanya vizuri sana katika ligi kuu Tanzania bara. So ni mechi nyingine ambayo anabidi ajue kwamba yeye ni mtu ambaye ni namba 9, ni mtu ambaye anafungua magoli. Of course amepewa kufungua magoli, kila mtu anatakiwa afunge magoli, lakini tunasema kwamba namba 9 jukumu lake la kwanza ni kufunga nini? Ni kufunga magoli. So Prince Dube anatakiwa ajue kwamba tayari wana Yanga wote wako nyuma yake wanamwangalia, acheze kwa makini mkubwa sana. Nafikiri asiweze kupoteza chance. Akipata chance mbili atumie hizo mbili, akipata chance moja atumie hiyo chance moja, kwa sababu anatakiwa ajue kabisa kwamba Mazembe ndio anatafuta ushindi, na Mazembe akifungwa ni kama safari itakuwa tayari imeanza kuota mbawa kuelekea hatua ya quarter final. So Dube anatakiwa ajue kwamba atakifanya kule Kongo anatakiwa kufanya Tanzania bara ili aendelee kuimbwa mitaa yote ya Jangwani na magazeti kibao, ni Dube, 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 Dube.
The German Machine, kocha mpya wa Yanga Sead Ramovic. Alipokuwa anakuja mechi za mwanzo alionekana bado falsafa yake haijazaa matunda, lakini siku chache tu tunaona falsafa yake inaonyesha pale, kwa sababu alipofika alisema wachezaji wake hawapo
Fitness. Anakosa fitness.
Yes, walikosa fitness kabisa, lakini saa hizi naona wachezaji wamerudi, wachezaji wale ambao watu wengi walikuwa wanawasema wakina Aziz Ki na watu wengineo wameanza kurudi, na falsafa yake imeonekana ikizaa matunda katika ligi ya NBC baada ya kutoa vipondo mbalimbali katika timu mbalimbali ambazo amekutana nazo hizi wiki chache za nyuma zilizopita. Je, moto alioleta kwenye NBC anaweza akauhamishia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Yeah, definitely. Nafikiri Yanga anaingia katika Champions League katika mechi muhimu sana akiwa na performance nzuri sana hivi karibuni tumegundua kwamba alishinda of course mechi zake mwisho tatu ameshinda goli 4, goli 4 akishinda goli 5. So kuona goli 13 katika mechi tatu ni kitu ambacho kinampa confidence kubwa sana Dar es Salaam Africans na kinampa kocha ahueni ya kuingia katika mechi ya maamuzi dhidi ya Mazembe. Nafikiri tuliwahi kumzungumzia hapo awali kwamba alikuwa hajawahi kuongoza Champions League barani Afrika, of course akiwa na timu yake moja tu aliyokuwa ametokea kule kwao. So nafikiri this time around anaendelea kupata experience, kupata exposure, kuweza kuwakabili timu kubwa barani Afrika kama TP Mazembe Englebert. So nafikiri Ramovic ana nafasi nyingine zaidi ya kuendelea kuprove watu kwamba hata alichokifanya ligi kuu Tanzania bara anaanza kufanya kwenye Champions League, kwa sababu mwisho wa siku bwana, unajua mpira ni mchezo ambao una matokeo ambayo unaweza usiamini ndugu yangu. Of course unaweza kushangaa kwamba tunasema kwamba kina Fountain Gate hao wamepigwa 5, tukaona kwamba wao walikuwa ni wazembe kwamba labda nini, lakini kushangaa kama Mazembe pia akachukua 5 akachukua 4, kwa baki unashangaa how is it possible? Lakini ndio mpira unapokuwa hivyo ndugu yangu. So Ramovic nafikiri kufungua Tanzania bara akashaipata, amesha kufanya, nafikiri ni system around ni nafasi nyingine tena ya kuweza kufanya vizuri katika Champions League na at least kuweza kufikia ambako wenzake walifikia kwenye quarter final ambao akina Gamondi kuweza kuona kwamba haja drop na amefikia pale ambapo walipoikuta timu alipokabidhiwa timu alipofikia quarter final Champions League kwa msimu uliopita na 3-24.
Kwa hesabu za Yanga katika mechi zilizobaki ni kwamba Yanga anatakiwa ashinde kila mechi kama anataka kufuzu hatua ya robo finali. Ukizingatia mechi ya kwanza ataanza na Mazembe hapa nyumbani tarehe 12 mwezi wa kwanza katika raundi ya 5 ataenda kucheza na Al Hilal Omdurman. Nafikiri atachezea away kama sikosea Madagascar, kama sikosea Mauritius au Madagascar kama sikosea.
away
Alafu atakuja kumalizia mechi ya mwisho MC Alger nyumbani tarehe 16 mwezi wa kwanza. Unafikiri mwanzo wa hii mechi ya kwanza ambayo Yanga anaenda kukutana nao siku ya Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe, kama Yanga akishinda, je, tunasema kwamba wananchi wataendelea kuwa na sura za furaha au kuna kitu kitabadilika?
Nafikiri hii mechi ya Jumamosi dhidi ya Mazembe ni mechi ambayo of course itaonyesha dalili ya kila kitu. So binafsi sina shaka na Yanga.
Na tukiwa nyumbani sina shaka nao kwa this time around ambao tayari wameshabadilisha cycle yao, imekuwa kama ilivyokuwa tulivyozoea. So nafikiri mechi ambazo zitafuatia dhidi ya Mlimani away, lakini pia Msaadi hapa nyumbani, nafikiri zitakuwa ni nzuri zaidi kama Dar es Salaam Young Africans akipata matokeo mazuri, positive win hapo weekend hii dhidi ya Mazembe.
Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao tunatarajia kwamba wanaweza wakaingia nchini na wakacheza mechi yao siku ya Jumamosi dhidi ya Yanga kwa ajili ya raundi kutimiza raundi ya nne ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, ni Yanga atafufua ndoto za kwenda robo fainali au ni TP Englebert Mazembe atakuja kuzifisha kabisa ndoto za Yanga nyumbani kwake Lupaso? Mpaka wakati ujao, usichoke kutufuatilia kila siku Goetz Sports, tutaendelea kukujulisha habari mbalimbali. Nyuma ya kamera tunaye Mika Jeremiah, mchambuzi wetu ni Senior Master, pamoja na mimi host wako Elia Yosef. Bye.